Andika maombi ya sauti. Kuomba kwa sauti. Kuomba kwa sauti kuna maana kubwa sana kibiblia. Kuomba kwa sauti kuna maana kubwa sana kibiblia. Andiko la kwanza ambalo tutasoma nalo ni andiko la Mwanzo, ni sura ya 21 mstari wa 17. Japo ungepaswa kuanzia juu kidogo kwa sababu ya kumtafuta kile kisa ambacho kiangalia mahali ambapo Ishmaeli mama yake Hajiri alipotimuliwa na Ibrahim kupelekwa tena, wakaachwa katika wakaendelea kusonga mbele, wakafika katika hali ya jangwa, mahali ambapo hapakuwa na chochote cha kuweza kula wala kunywa. Bwana asifiwe sana. Lakini pale unakuta maandiko yanasema nikasikia sauti, Mungu akaisikia sauti ya kijana. Aliposikia sauti ya kijana, hatuoni akiwa akiomba, lakini mimi tutazungumzia tu maombi ya sauti kwa ujumla kwa sababu ya muda, japo nilikuwa napaswa ufafanuo mmoja baada ya jingine ili uelewe. Je, hapa Ishmaeli alikuwa anamlilia Mungu au alikuwa analia kivyake vyake? Lakini ukichunguza kwa ile sauti ilivyokuwa inalia, manake ulimwengu wa rohoni kibiblia ule ni uzao wa Ibrahimu. Kwa hiyo hata Mungu alipomuita Hajiri, lengo sio Mungu ana haja na Hajiri, Mungu alikuwa na haja na Ishmaeli. Kwa hiyo kuna kitu unaweza kukipata au kukisikia kwa kuwa na connection na mtu mwingine. Kwa hiyo Mungu aliposikia sauti ya Ishmaeli, ndipo sasa akamuita, akaagiza malaika amuite. Mungu amesikia sauti ya maombi yako, lakini hawezi kuja uliko, kwa sababu akija uliko unaweza ukashindwa kuhimili au unaweza usimuone. Naye akamwagiza malaika amwite Hajiri. Na malaika baada ya kumwita Hajiri, ndipo sasa malaika anamwambia Hajiri, una nini? Sasa utashangaa leo mchungaji amechanganyikiwa mambo ya Ishmaeli na Upentekoste wapi na wapi. Ni sawasawa na kijenge mwanama na kijenge mwashona. Sorry. Lakini nachotaka hapa ni ile sauti ambayo alikuwa akilia na kumsihi Mungu. Naomba nisomee kidogo haraka kidogo, nisomee. Lakini maombi ya sauti huwa yanaleta majibu kwa haraka. Kama andika vizuri, maombi ya sauti huleta majibu kwa haraka. Lakini pia andika tu huleta majibu kwa haraka. Maombi ya sauti huleta majibu kwa haraka kuliko maombi ya kunong'oneza. Watu wengi maombi yake hivi. Mwangapi mnafahamu sungura wa nyumbani na asili? Wanakula karibu, wanakula chakula.
Amen. Mwanzo 21:17
Aha, hebu anzia mstari wa mwanzo wa 10 kwa sababu tu ni kufundisha dakika chache na maandiko mawili tu.
mstari wa 10
Hebu anzia hapo.
anasema kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyu
Mungu anampa oda Ibrahim, mfukuze mjakazi huyu na mwanaye,
na mwanawe, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na
maana mwana wa mjakazi hata arisi pamoja nani?
mwanangu Isaka.
Sasa wewe unasema kwa nani? Soma tena utaelewa kitu.
Mstari wa 10 anasema kwa hiyo akamwambia Ibrahim, mfukuze mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka.
Endelea kusoma sasa.
Neno hilo likawa baya sana machoni pa Ibrahim.
Neno hilo Ibrahim hakulipokea kwa sababu anasema mfukuze Hajiri na mtoto wake, maana si mtoto wako Ibrahim.
Yes.
Na haikuwa taratibu, haikuwa kunong'onezana. Alimwambia nao mtoe mtoto huyu mahali hapa, maanake hawezi kuwa mrithi pamoja na mimi na uzao wa tumbo langu, hawezi kurithi pamoja na mwanangu mimi Isaka.
Yes. Bring it on.
Sasa nataka huyu Hajiri na mwanaye aondolewe. Endelea kusoma.
Anasema neno hilo likawa baya sana Machoni pa Ibrahim kwa ajili ya mwanawe.
Endelea kusoma. Kwa ajili ya nani?
Ya mwanawe.
Sara amekanusha kwamba si mtoto wa nani?
Mungu akamwambia Ibrahim, neno hili lisiwe baya machoni pako.
Sasa angalia, Sara kaongea, Bwana anaongea na yeye pia.
Tisa.
Sara kashamaliza akamwambia, hey, toa mtoto mahali hapa. Mtoe huyu mama na mtoto wake, maana wewe si mtoto wako.
Yes, daddy.
Hili neno Ibrahim alikwenda tu moyo wake na kwenye akili zake. Inakuwaje kama ulipa ruksa mimi ndio na huyu mjakazi, na hii mimba hii ni ya kwangu, na huyu mtoto damu yangu, inakuwaje unazungumza kinyume? Baada ya Sara kunyamaza, Mungu anamsemea.
Amen.
Najua umenuna. Japo uko kidogo nani out.
Amen.
Baada ya Sara kumaliza kuongea na mume wake, akanyamaza. Alipomaliza, Mungu akaona ghadhabu, akaona hasira, akaona moyo wa Ibrahim hujaridhika. Asa Mungu anamsemea Sara.
Yes, daddy.
Tupo sawa?
Yes.
Haleluya. Inawezekana umemfuata mtu akakushindwa kuelewa, umeomba kwa kusikilizika. Mtafute Mungu aliye Mungu asema kwa niaba yako. Haleluya.
Amen.
Endelea kusoma.
Neno hili lisiwe baya machoni pako.
Sasa Mungu anamwambia Ibrahim, hili neno sio baya kwako, kwa sababu yeye ndiye aliyekuruhusu na amesema leo mtimue, fuata kama alivyosema.
Kwa Yes, daddy.
Hapa ndipo pia nimesha kueleza wanawake, mna haki kubwa sana mtafuta haki sawa. Sorry. Haleluya.
Usirudie tena.
Haleluya. Wanawake mpo eh? Wanawake juu.
Juma mzuri.
Wanawake power. Wanawake anointed.
Anointed.
Powerful. Haleluya.
Wonderful.
Sikupendelea popote pale. Yesu adumu.
Milele.
Jesus.
Power.
Haleluya. Yesu ni Bwana. Endelea kusoma.
Kila wakati. Neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyu mwana na huyo mjakazi wako.
Kwa ajili ya huyu mwana na huyu mjakazi wako.
Kila akuambialo Sara,
Kila atakachokwambia Sara, unakwenda Beijing, nataka haki sawa, mfuate Bwana.
sikiliza sauti yake.
Sikiliza sauti ya Sara, maana huyu Frank anaanza kukimbia, lazima msikilize nani? Sara wake.
Kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa.
Maana katika Isaka uzao wako utaitwa.
Itwa. Na
Hapo kuna kitu Mungu amekificha. Maana katika uzao wa Sara ndipo mimi kujificha pia. Watatumia jina la Mungu wa Isaka.
Amen.
Hajaweka wazi hapo. Nasema katika Sara, maana katika uzao wa Sara huko ndiko uzao utafanyaje? Utaitwa.
utaitwa.
So uzao utaitwa, maana yake mimi ndipo nitakapoitwa kwao. Ukikataa wewe kumsikiliza, nawe pia sikutambui pia. Ndio maana maombi mwanamke hao wenyewe wanawake, haleluya. Ukiishi na umezaa vizuri utafanikiwa.
Amen.
Sio mnaishi nao vibaya, mnataka haki sawa. Wewe dumu katika Yesu tu.
Amen.
Acha kulinda simu wako nikapiga.
Kweli daddy, kweli.
Haleluya. Halo.
My father.
Kama mtu unakuta yuko busy anaangalia simu. Tiu tiu. Message imeingia. Sasa unaomba baba na nani?
Fundisha tutoe fate.
Mpaka nakosa naandika na kuchukia wewe dada. Mpaka naandika na kupenda. Endelea kusoma eh.
Asema naye mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa.
Naye mwana mjakazi nitamfanya kuwa taifa. Mungu ananikelea tena, anamwambia jamani, pia Ibrahim. Sasa Mungu akufuata sana Ibrahim.
Yes.
Anaongea na Ibrahim kwamba usiogope, lakini pia huyu mtoto kisha muondoa, mtakwenda kumfanya kuwa taifa kubwa.
Maana huyu naye ni uzao wako.
Lakini si mtaitwa huko ndani. Nafanya nini? Taifa kubwa. Umetoka kina bicha juu, sorry. Okay. Umetoka kijenge mwanamna.
Kambi ya mkaa.
Kambi ya mkaa. Kambi ya nani hivi dada?
Ipo huko Kia.
Mwogopeni Mungu asemani watu.
Kweli ipo.
Ipo kambi ya mkaa dadi.
Pastor tunajuaje haya?
Kia.
Kuzalisha unajua. Unajua hii pastor hii kwa kwetu.
Mungu wako ananifundisha.
Elewa kusoma eh?
Amesema naye mwana mjakazi nitamfanya kuwa taifa.
Naye mwana mjakazi namfanya kuwa taifa.
Maana huyu naye ni uzao wako.
Maana huyu naye pia sasa Mungu anamlisha kama kwenye kanamlisha tunamwambia na huyu pia naye ni uzao wako. Lakini jina langu aita jina lako jina nini atoka huko?
Ndani yake.
Yes.
Lakini nitamfanya kuwa mtu taifa
kubwa.
Ela kusoma mpaka atafika pale mtazamo ya sauti.
Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji.
Alipoamka manake pia ukiona hapo ni Ibrahim baada ya kuambia maneno yale pale, manake alihama nyumbani kwa dakika chache.
Yes.
Kuna saa wanawake wanakosea mpaka mume anahama. Sasa mume wako akikimbia, msakizie Mungu ile kesi, uone kama alirudi mwenyewe. Wanawake wamesinzia wapi?
Ilikuwa
Mko Kimanolo? Mbona umesinzia? Angalia kitu kilichotokea pale. Maana kuna issue kishatokea, Ibrahim aliondoka kidogo, aende akatulie. Alipoenda kutesa na Mungu akaanza kumpa data kamili. Akaanza kumpa namna inapaswa kuwa.
Yes.
Akapewa maelekezo, alipokucha asubuhi akaja na kiriba cha maji. Ni kiriba cha nini msoma?
Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji.
Akatoa mkate na kiriba cha maji. Alafu
Akampa Hajiri, akamtwika begani pake.
akampa Hajiri, akamtwika begani pake.
Na kijana akamruhusu.
Na kijana pia akamruhusu, nenda.
Naye akatoka,
Na yeye pia akatoka.
akapotea katika jangwa la Beersheba.
Akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba.
Beersheba.
Tupo sawa?
Yes, sir.
Kuna watu wengi baada ya kukaa mlipotea. Japo ni somo lingine pia. Baada ya kukaa mlipotea. Mlipotea. Kwa nini alipotezwa? Alipotea. Kwa sababu alipokutana na Injili akaambiwa hapa subiria kufa kwenda mbinguni. Kwa mtu akawa hana muda wa kutafuta maisha.
Yes.
Huko na watoto 6.5. Kwa hiyo akawa busy, akaambiwa hapa ni prayer, jiandae wakati usio na usiku unaofaa na usiofaa, Bwana yu tayari kuja kulinyakua kanisa. Akashangaa kadri siku zilizidi kwenda, anazidi kuongeza watoto na uzee unakuja, lakini mfukoni hamna kitu.
Na kuzeeka.
Kwa hiyo akapotea baada ya kuokoka. Ukaambiwa kuwa na hela ni dhambi, kuwa na nyumba ni dhambi, kuvaa kiatu kipya ni dhambi, kushonea wigi ni dhambi, kupaka nyumba yako rangi ni dhambi. Wachache wamenielewa. Ukawa uruhusu kupendeza, kwa unakuta binti na miaka 38 lakini tayari kashafahamu bibi yake ile au mama yake na baba yake. Kwa nini hauruhusiwi kwenda saluni? Kwa mali hapo hapo. Tupo sawa? Ni si kilabu uruhusiwi kwenda, jifanyie mwenyewe maswali kwa kwako.
Au paka ya karanga. Scrap ya karanga.
Chukua. Toke okay sana basi. Usiniweke kwenye vitu ambavyo vinaendelea mara kwa sasa. Alafu asante.
Mstari wa 15.
Angalia mstari ambao umetoka hivi, ambao umetoka ni mstari ngapi?
14.
Na uliotoka nani? Huyu mtoto, acha hivyo, aliotoka huyu mtoto na mama yake.
Yes.
Mstari ngapi? Wa 14. Leo kusoma.
Yale maji yakaisha katika kiriba.
Yale maji yakaisha, maana yake safari ikawa ndefu, maji yakaisha.
Yale maji yakaisha katika kiriba. Akamlaza kijana chini
Akamlaza kijana chini ya nini?
ya kijiti kimoja.
Ya kijiti kimoja.
Akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadri.
Maanake alimwacha baada ya kuona mtoto amelegea kwa hali ya kutokuwa na chakula wala maji ya kunywa, ikabidi amweke kijiti.
Yes. Yes.
Then yeye baada ya hapo akaondoka.
Akaenda akakaa akimkabili
Akikaa mbali akimkabili, akitazama huko.
mbali naye kadri ya mtupo wa mshale.
Kaja mtupo wa inawezekana kutoka pale kwa tofali.
Mshale.
Mtoto amechoka, amelegea. Wakati mama alimwacha mtoto ni kumwona jangwani. Alipoachwa pale mtoto akaanza kulia, maana mama wangu ameniacha.
Yes, that is.
Tupo sawa?
Amen.
Akaanza kulia mtoto, hebu kusoma.
Maana alisema, nisimwone kijana akifa.
Nisimuone kijana akifa.
Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Mstari wa 17.
Nani huyo? Nani akalia? Sio mama hapo.
Ni mtoto.
Usoma tena ile watu waelewa, sio nataka kama wameelewa.
Amen. Anasema maana alisema, nisimwone kijana akifa.
Maana alisema nisimuone kijana akifa, mama akaondoka.
Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia.
Naye akakaa. Mtoto pia alipoona mama akaondoka na nguvu ya kutembea hana ya kumfuata mama alipo, ikamlazimu akae na akaanza kulia. Then ukisoma sura ngapi? 16, 17.
7.
Sasa 17 Mungu akasikia.
Bring it on. 13.
Manake baada ya kuachwa na Sara, na baada ya akainuka alipokuwa amelazwa, akakaa, akapaza sauti yake, ndipo Mungu akasikia sauti. Nimesema unapoomba kwa sauti, unapokuwa unalia, ndani ya kilio chako kuna tafsiri nyingi ndani yake. Unaweza ukawa umelenga kuomba kwa labda msimu Bwana kwa biashara kubwa, unapoomba biashara, Mungu haoni biashara tu, anapoita Mungu, Mungu ugeuka uliko, ndipo anajua shida uliyo nayo. Aidha ni biashara ikue, aidha ni afya yako, aidha ni watoto wako, aidha ni mume wako, aidha ni mke wako, aidha ni watu wanaokuzunguka. Mungu atashughulika na stress uliyonayo. Lakini ukiangalia manake kule kulia kwa kijana hapa kulia kawaida, kulikuwa na maombi ndani. Manake mama ameondoka, nawe pia Mungu pia amekaa mara mbili. Nawe kama uliruhusu viuno vya Ibrahimu nije chini ya jua kupitia viuno vya Ibrahimu, inakuwaje uzao mteule ambao uliruhusu nipitie kwenye viuno hivyo leo unanitenda vibaya?
Bring it on.
Mungu aliposikia sauti ya kijana, haisemi alikuwa anaomba, alikuwa na tafsiri, lakini alikuwa anaomba. Maana ukisikia kijana, maana alikuwa na kaumri zaidi ya miaka 10 kwenda juu. Hujanielewa ninachokisema? Alikuwa sio yuko chini ya miaka 10. Alikuwa na zaidi ya miaka 10 kwenda juu. Kwa alikuwa anajitambua. Anajua kabisa huyu Ibrahim namsikia akiomba usiku, namsikia akipiga magoti. Huyo kuna wakati na wakati mwingine kabla hajazaliwa nani huyu kijana mwingine nani ya Isaka. Inawezekana kabisa kuna vitu Ibrahim alikuwa akivifanya mbele ya Ishmaeli. Akajua kama Mungu aliyokuwa nzuri na baba alikuwa anaombaka, akamgeukea Mungu. Mama umeenda mbali, Mungu pia usiende mbali. Akalia. Tuko sawa? Sema sauti.
Sauti.
Sema tena sauti.
Sauti.
Sauti yako inaweza ikatoa vitu vilivyofichika vikawa wazi.
Bring it on.
I don't know kama unanielewa muelewa Kristo.
I hear you got it.
Lakini sauti yako itafanya mbingu kuwa wazi na kuachilia mamlaka na nguvu yake itakayoleta kubadilishwa kwa maisha yako, ili Mungu aweze kujipatia sifa na utukufu. Sijui kama leo Kristo. Kwa alipolia Ishmaeli, alipopaza sauti, ndani ile sauti inawezekana kwa ya mama umeniacha, lakini ndani ya sauti ya Ishmaeli ilikuwa ni mama peke yake. Maana mpaka Mungu kusikia aligeuka kutazama uliko. Utakapoomba kwa sauti na kujaa Roho nguvu ya Mungu, utakapoanza kuita mbingu, utakapoanza kuita mfalme wa kimbingu, maana ufanye Mungu ugeuke kuangalia uliko. Na Mungu akigeuka kule uliko, haijalishi wewe ulikuwa unalia labda afya yako, lakini Mungu ataponya afya, ataponya biashara, ataponya ndoa, ataponya watoto, ataponya kila kitu.
Yes,
Kwa sababu yeye angalii, unajua msaada wa Mungu sio wanadamu. Mungu anaye mtu anaweza akaja, ushaimaanisha nahitaji ada ya watoto, nahitaji kuwa na nyumba, nahitaji, unaweza mtu anahitaji kuwa na nyumba na watoto. No. Utamwambia shida nilionayo, nahitaji fedha. Nilipo kwenye nyumba. Yule mtu hawezi kwenda mwingine, atatoa fedha kulingana na mahitaji alionao. Lakini si Mungu akuonavyo.
yes,
Watu wanatoka wapi? Si Mungu akuonavyo. Maana Mungu anapokutazama, aliposikia sauti ya huyu kijana, ukisoma kule kabisa pia anasema pia aliweka agano lake jangwani.
Study.
Akasema nitakufanya kwa taifa pia kubwa.
La uchumi mzuri, nenda kafuatilie wana wa Ishmaeli. Unakaza masikio nini? Niangalie vizuri. Mpaka leo wote wenye ambao wako vizuri kiuchumi, kwa sababu ndio ahadi ya Mungu kwao. Je, ninachokisema? Ahadi ya Mungu kwamba nitakufanya kuwa taifa kubwa. Taifa haliwezi kuwa kubwa bila uchumi mzuri.
Yes.
Ukisoma andiko, hata Yusufu alipokuja kuuzwa, walimu kwa nani? Kwa Waishmaeli waliokuwa wanafanya
biashara.
Kwa hiyo jamaa yeye anachunga mbuzi, lakini wengine wanafanya biashara. Sasa naona kuna Wakristo wengi bado koka, hakuna mtu anajishughulisha. Analima ale watoto wake kwenda chooni kwa maisha. Haleluya. Amen. Mimi sijasema hayo, unaweza kuelewa Pascal. Maana sikuelewi kijana wangu, shida gani? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye kilio kile cha alichokuwa analia au kwenye ile sauti iliyokuwa inatoka kwa Ishmaeli ilikuwa haihitaji tu msaada wa chakula. Sio unachokisema?
Amen.
Unaweza ukawa umelenga, hebu nitoe mfano huu. Unaweza ukawa umelenga kufanikiwa labda King Street. My God. Jesus. Okay, nitoe mfano wa unaombea afya. Unamwambia Mungu, nataka afya yangu ikae sawa. Mungu anapogeuka kutazama, hata angalia afya tu. Mungu anapokutazama kuna vitu vingi atakavyo ndani yako ambavyo vinakupa shida.
Amen.
Na hata acha vibaki ndani ya maisha yako.
Amen.
Simeeleweka?
Amen.
Mungu hata ruhusu viendelee kubaki ndani ya maisha yako. Visivyo vya vyote atavitoa. Ukitaka kutuma mtu akisema, nenda kasome Mwanzo 26 sura 7. Utakuta hapo anasema, soma haraka huko.
26 Kumbukumbu la Torati mstari wa 7.
Sura 7, soma haraka kidogo. Nao pia walililia Bwana.
Anasema tukamlilia Bwana Mungu wa baba zetu.
Tukamlilia Bwana Mungu wa baba zetu.
Bwana akasikia sauti yetu.
Bwana akasikia sauti.
Akaona
Angalia kitu. Sema tena sauti.
Sauti.
Mungu alisikia kwa Ishmaeli.
Sauti.
Naomba basi tuongee pamoja. Alisikia kwa Ishmaeli?
Sauti.
Akafanyaje?
Akamjibu haja.
Hawajamalizia bado, hebu rudi kule maliza alafu sasa roho usome hiyo.
Mstari wa 17. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni.
Baada ya Mungu kusikia sauti, akamwita nani?
Malaika.
Akamwita, naye akaita malaika wake.
Yes, sir.
Malaika naye akaagizwa amwite nani?
Hajiri.
Kuna unaweza ukawa umekaa kwa mabaka, ndio maana Mungu hawezi tu malaika aje kukusaidia. Omba, omba, Jesus, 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 fire out. Wewe.
Anastaki.
Wewe. Utu unaogopa usisweti. Lipstick isiharibike. Makeup usiporomoke. Oh my sister, pole. Mkono utafika anapaka rangi. Wewe pepo angalia unafanya hivi. Na kati kitu ambacho shetani ameweza mama kwa kuondoa Kristo ni kuto kutumia sauti ya mbele za Kristo. Yaani hapa ameweza kuwabana Wakristo wengi sana. Hakuna hata kuna nguvu. Hekima zimejaa na busara na elimu. Ni sawa. Paulo akasema nitaomba nini? Kwa roho, lakini pia kwa nini?
Kwa akili.
Kwa nini usiseme kwa Paulo? Omba kwa roho, maana ukishamuingiza roho, ustaarabu wako unaondoka. Alafu ustaarabu wa Mungu unafuata mkono.
Bring it up.
Then aliposema pia omba pia kwa akaomba pia kwa akili, maana pia ataomba kutokana na mtiririko au kutokana na mazingira yaliyoko au kutokana na haja aliyo nayo. Kwa hiyo Mungu aliposikia sauti hakuacha tu, akamwambia Hajiri. Mungu Malaika akamwita Hajiri. Maliza kusoma mstari huo. Baada ya kitu alikuwa nini na Mungu?
Mstari wa 17. Mungu akasikia sauti ya kijana.
Asante.
Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni. Akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko.
So kijana wako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu amesikia nini?
Sauti ya kijana huko aliko.
So sauti ya Sara ya Hajiri. Mungu amesikia sauti ya kijana kule
aliko.
Lazima sauti ambayo vitu vingi sana. Wewe angalia hata ikitokea hapo mko kwenye sherehe. Jamani shange aidha kwenye harusi whatever pale. Aidha kwenye wale ambao kwenye tuseme hiyo kwenye harusi. Shangilia shangilia pale pale. Nikiongea sema Mungu nami nikumbuke. Kwa ndani ya vigelegele vile unapiga vigelegele vile kwa ishara ya kushangilia, lakini ndani ya vigelegele vyako pia Mungu hupata tafsiri nyingine za haja ya moyo wako.
Ringizo.
Tuko sawa? Ndio maana akasema ninyi msiponisifu nitainua mawe yainuke yanisifu.
Yes.
Msipopaza sauti Mungu atainua mawe yapaze sauti. Maana ili ukitaka mawe yasiinuliwe, jitahidi kwa kadri uwezavyo uweze kuipaza sauti yako mbele za Mungu aliye hai, ili Mungu asiinue mawe. Kwenye maisha yako yote unapokuwa hai, isitokee mtu akawa badala yako.
Amen.
Utanielewa? Isitokee mtu akatokea badala yako, anaweza akasimama nafasi yako.
Amen.
Usisubiri hicho kitu.
Amen.
Najua mmenuna. Maliza kusoma baada ya hapo.
Mstari wa 18. Anasema ondoka ukamwinue kijana.
Ondoka sasa.
Ukamshike mkono.
Kumbe Mungu hapa anafanya kitu cha ajabu sana. Mungu hana haja na Hajiri. Mungu ana haja na uzao wa viuno vya Ibrahim.
Yes.
Hujanielewa? Hapa Mungu anafanya kitu cha ajabu sana. Hana haja na nani? Na Hajiri.
Hajiri.
Ana haja na nani?
Ishmael.
Unaweza kusema hivi kwamba kumbe kuna uwezekano ukapata nafasi fulani eneo fulani kwa sababu ya kujua na mtu
fulani.
Kuna wengine wanapata kazi kwa sababu kuna mjomba, kuna sister kashatangulia kule. Kwa hiyo utakapomaliza tu chuo tayari kashasuka mipango uweze kuwekwa sehemu fulani. Tupo sawa? Kwa hapo pia Hajiri ambaye Mungu alikuwa na mpango naye, lakini kwa kule kumruhusu kuzaliwa kupitia viuno vya Ibrahim mtoto akafa tumboni mwake, naye akapata neema ya kusikia sauti.
Jesus.
Akapata neema ya kuitwa na Mungu.
Amen.
Tupo sawa? Haleluya. Haleluya. Lakini cha msingi ambacho tumefunza mahali hapa pia, kama Mungu aliweza kumgeuza Hajiri amfuate mtu aliko, kuna wako watu wana uwezo wa kukusaidia, lakini hawatakuja mpaka malaika azungumze nao.
Amen.
Unafikiri mpango wa Hajiri pale kuliko kwa mtoto?
Hapana.
Walikuwa na mpango. Wakasema nisimuone wakati anakufa. Wala sita kujua maiti yake iko sehemu gani.
Yes.
Ikitokea fisi mpita naye, no problem. Akaondoka zake. Kumbe kuna watu hawezi kuja kwako mpaka uweze kuita.
Amen.
Mpaka umuite Mungu aliyebeba watoto.
Amen.
Mpaka umuite Mungu aliye mwenye uwezo wa kuamuru watu waliokuwa nafasi fulani ili kutoa mahali ulipo.
Amen.
Na sasa kwa hiyo kusoma chifu akasema jamani, kuhukumiwa kwa Yesu, kuhukumiwa kina Petro kulikuwa kuko sawa. Lakini kibiblia sio dhambi, lakini kwa mujibu wa sheria ya nchi,